Okay, wanaume, tunaangalia saizi ya uume ukiwa umesimama, sio ukiwa umelala. Naomba nirudie hii kitu. Tunaangalia saizi ya uume ukiwa umesimama, sio ukiwa umelala. Wanaume wengi wananifuata wananiuliza, "Dokta, uume wangu ukiwa umelala ni mdogo sana. Je, nifanyaje?" Unajua shida ni perception na mentality ambayo tumeibeba kutoka katika picha za ngono. Wanaume wengi wakiona wanaume ambao wako kwenye picha za ngono ana uume mkubwa au ana mboo kubwa iliyoning'inia, anafikiri kwamba huo ndio uhalisia, anatakiwa awe hivyo. Kwenye maisha, kuna kwenye video yangu moja ya YouTube ya Kuboja Joseph ambayo ni channel yangu ya YouTube, nimeelezea, nimefundisha mwanamke, namwambia mwanamke kuwa wewe. Hata leo pia na mwanaume naomba nikukumbushe hichi kitu. Hebu naomba ujaribu kuwa wewe. Ishi kama wewe ulivyo, jikubali kwa jinsi Mwenyezi Mungu alivyokuumba. Uume wako ukiwa umesimama, hata kama ni wa kama mdogo kama mtoto mdogo, haina shida. Ila what tunachokiangalia baada ya kuwa umesimama, huu uume una ukubwa gani? Uume huu unaujaa vizuri ukeni? Uume huu una uwezo wa kuweza kumfikisha mwanamke kileleni vizuri? Uume huu una urefu usiopungua inchi 6.5. Kitaalamu, uume wa mwanaume unapokuwa umesimama unatakiwa uwe na urefu usiopungua inchi 6.5. Chukua tepu ya fundi cherehani, hakikisha pia umesubscribe, umenifollow hapa ili kuona mwendelezo wa jinsi ya kuweza kupima uume au kupima maumbile. Kwa hiyo chukua tepu ya fundi cherehani, pima urefu wa uume wako ukiwa umesimama. Lakini sio hivyo tu, unene wa uume wako, zungusha ile tepu ya fundi cherehani katika uume wako. Unene wa uume unatakiwa uwe inchi 5. Wengi huwa nikiongea inchi 5 nasema, "Dokta, mbona kama unadanganya?" No. Yaani unene maana yake unazungusha ile tepu ya fundi cherehani katika uume uliosimama, sio uliolala. Unatakiwa ufike inchi 5. Na urefu unatakiwa ufike inchi 6.5. Unene wa uume unaofika inchi 5 ni rahisi kuweza kujaa ukeni vizuri, hata kama mwanamke alijifungua akapata shida ya maumbile ambayo ni makubwa. Kuna wanawake wengine baada ya kuwa amejifungua hakufanya mazoezi vizuri, hakuzingatia vyakula sahihi, anajikuta anamenenepeana, lakini pia amepata shida ya maumbile kutanuka ama kuwa na uke mpana. Hiyo nayo kuna matibabu yake. Wanawake mlio na changamoto hiyo tuwasiliane. Lakini kesi ya leo naongelea kuhusiana na wanaume. Kwa hiyo unakuta mwanamke mwingine baada ya kujifungua kutokana na changamoto mbalimbali za kiafya amepata shida ya maumbile ambayo ni mapana. Mara baada ya kuwa amepata hiyo shida, mume wake anaanza kupata wakati mgumu pia kuweza kufurahia tendo. Anapokuwa anamuingilia anakosa msuguano unaotosha au msuguano ambao ni toshelevu. Kwa hiyo uume wa inchi 5 una uwezo kujaa katika uke wa aina yoyote ule. Lakini pia uume wa inchi 6.5 una uwezo wa kusugua maeneo mbalimbali ndani ya uke wa mwanamke, na mwanamke akapata raha ya kiwango cha juu na msuguano ambao ni mzuri na kufika kileleni katika kishindo cha hali ya juu. Lakini la mwisho ambao nataka niongee na wewe mwanaume unayenitazama ni hili hapa. Unajionaje wewe unapokuwa unashiriki tendo la ndoa na mke wako? Uume wako unajaa vizuri? Unajaa vizuri katika uke wako? Unapokuwa umemwingilia mke wako, haitakiwi kupita hewa aina yoyote. Uume uliojaa vizuri ukeni una faida kubwa sana kuweza kumridhisha mwanamke ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo ni vile unavyojiona wewe unapokuwa unashiriki tendo la ndoa na mke wako. Ukijiona uume wako ufiti vizuri, uume wako ukiwa umesimama una chini ya inchi 6.5, tuwasiliane. Dawa ipo kwa ajili ya kuweza kuongeza maumbile, ina uwezo wa kuongeza maumbile urefu inchi 1 mpaka inchi 3 na unene inchi 1 mpaka inchi 2, na dawa hii inaanza kupa matokeo ndani ya wiki, kuanzia wiki ya 3 huko umeanza kutumia, ndani ya mwezi mmoja ongezeko linakuwa limekamilika. Naitwa Dr. Kuboja. Hakikisha umenifollow, hakikisha umesubscribe kujifunza zaidi.